Namshukuru Mungu kipekee sana kwa kupata nafasi nyingine ya kuhudumu ndani ya channel ya sinema zetu. Lakini kipekee nashukuru sana uongozi wa Azam kwa kutupa fursa tena na tena kuonyesha kipaji chetu kwa Watanzania na waliokuwa nje ya Tanzania ambao wanaweza kutuangalia kupitia AzamTV. Hii imekuwa ajira yetu kubwa na tumekuwa tukifanya kwa miaka mingi. Lakini kuhusu TUFANI nisingependa niongee leo. Nimemtayarisha mzungumzaji makini kwa heshima yake, kwa namna alivyokaa kwenye tasnia, kwa ubora wake akiwa mfano. Naomba badala yangu kuhusu TUFANI aongee dada yetu Kemmy. Karibu sana.
Karibu Kemmy. Kwa wapenzi na wadau wa filamu na tamthilia, nafikiri mama huyu mtakuwa mlimuona akifanya vema enzi hizo. Tamthilia za kwenye televisheni tunaita mchezo. Unatoroka kwenu unasema naenda kuangalia mchezo nyumba ya jirani. Wenyewe wakitaka kula inabidi wakusubiri uondoke. Karibu sana Kemmy.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza napenda mnitambue, naitwa Juliet Samson Kakuru. Wengi wamezoea kuniita Kemmy, lakini jina langu kabisa ni Juliet Samson Kakuru. Mimi ni msanii wa muda mrefu, nimeanza kuigiza mwaka 1999. Ile sanaa za maigizo zinaingia kwenye TV, nilikuwa mmoja wapo. Na nimekuwa proud na sanaa ya maigizo kwa sababu kuna wasanii wamesota sana. Ila mimi nilipotia nia nikajiunga na kikundi cha maigizo cha Kaole Sanaa Group, nilikaa wiki moja, wiki iliyofuata nikaruka ITV. Kwa hiyo naipenda kazi. Nitoe shukrani zangu za pekee kwa uongozi wa Azam. Asanteni sana. Mimi ni mara yangu ya kwanza kushiriki kwenye tamthilia ya TUFANI na itakuwa mara yangu ya kwanza kuruka kwenye channel ya sinema zetu. Sijawahi kuruka katika channel hiyo. Namshukuru producer, asante sana. Asante bosi wangu kwa kuniamini. Natoa shukrani za pekee kabisa kwa uongozi kwa sababu nafanya kazi makini. Tunafuatilia na tunaona. Haimaanishi kama hauruki, sio kama hauoni. Unaona kazi zenu ni nzuri. AzamTV imebeba wasanii wengi. Mnakuza vipaji. Kama hicho hamkijui, mnakuza vipaji na mnatoa ajira. Kwa hiyo tunawaombea Mungu aendelee kuwabariki na kuwaweka, muendelee kukuza vipaji, ni vingi. Yaani tukichungulia huko nje wanaotaka kujiajiri ni wengi. Katika tamthilia ya TUFANI mtegemee kuona mengi mazuri. Mengi mazuri. Kuna washiriki ambao kama mimi, nafikiri mimi ni mshiriki wa zamani. Yuko bosi wangu JB, yuko Vanessa pale, yuko Dude, lakini na audition iliyochagua vijana chipukizi wa kusindikiza hawa wachezaji wengine. Kwa kweli hata wewe muigizaji mkubwa ukiwaangalia wako mbele ya kamera unasema hebu nijipange sawa sawa. Usipojipanga sawa sawa vijana wanakumwaga chini. Wako vizuri. Na si hao tu, hata nyinyi wasanii wengine chipukizi, kwa kweli kazi zenu ni nzuri. Muendelee kushikilia na kuitambua kazi ya sanaa kama ajira. Sio sehemu ya kuja kujionyesha na kuwa na mawazo mengine tofauti. Yaani uifanye ajira, uiamini kwamba inakulipa na inakuendeshea maisha. Mimi naiheshimu sanaa, imeniendeshea maisha marefu sana. Sana, sina kazi nyingine zaidi ya kilimo. Nje ya kilimo kazi yangu ni sanaa. Kwa hiyo wasanii wachanga wote mjitahidi sana kuipenda sanaa na kutamani muifanyie kitu sanaa, sio sanaa iwafanyie nyinyi. Mkiifanyia kitu sanaa itakubeba, Na kukufanya kuwa yule unayetaka kuwa. Shukrani zangu za pekee ziwafikie kwanza nyinyi tena AzamTV, lakini zimfikie na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametutazama kwa jicho la karibu sana, nafikiri wote tunaona. Hata juzi ameweza kwenda kuwatembelea ndugu zetu walioondokewa na wapendwa wao katika familia. Hii inaonyesha jinsi gani serikali inatambua uwepo wetu na mchango wetu katika jamii. Hili ni swala la kujivunia. Zamani tulikuwa tunacheza tu, lakini marais wote ambao wameshika nyadhifa za serikali wamekuwa wakitutambua kama wasanii, endapo sisi kama tutakuwa hatutaki kujitambulisha vizuri, lakini wao wanatutambua, na kwa sababu wanatutambua, tunatakiwa kufanya vitu ambavyo vinaendelea kututambulisha katika uzuri na uweza wa kazi zetu. TUFANI ni kazi nzuri, nisijisifu sana eh? Wasije wakasema mwamba ngoma uvutia kwake, lakini TUFANI ni kazi nzuri, ni story inayohusu familia, inahusu maisha ya kila siku ya Mwafrika, yani sio Mtanzania tu, ya Mwafrika. Tumemgusia Mwafrika maisha yake anayoishi kwa ujumla katika nchi zote zote za Afrika. Kwa hiyo watazamaji wawe na uhakika kwamba watapata burudani ya kutosha, lakini sio burudani tu, na mafundisho. Naomba nisiongee sana, asante sana.
Asante sana Kemmy pamoja na Jacob Steven, naomba msiondoke.